Sasa ebana, imekuwa ngumu kidogo kuwatetea ndugu zetu kutoka nchi ya Somalia kule ambao wamekuja zao nchini Kenya, ambapo kwa sasa hao wanajiita Wakenya na wamepata ile nguvu ya kutukana na kufukuza Wakenya wengine kwenye sehemu ambayo wako, ambao sehemu ile ile ambao wako hao kama Wasomali ni sehemu ambayo iko kwenye map ama iko ndani ya nchi ya Kenya, na kwa sasa wanafukuza Wakenya sehemu ile kwa sababu ya kosa la mtu ambaye ni mmoja ambaye amelifanya na matamshi ambayo yaliweza kutolewa ambayo tumeweza kuyasikiza hapa. Na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba dada yule ambaye tulikuwa tunamtetea hapa na kujaribu kumuongelelea ameweza kukamatwa na askari wa upelelezi nchini Kenya, the DCI, na kuweza kuwekwa ndani kwa takriban siku 10 ili mradi uchunguzi na upelelezi uweze kuchukua wakati wake, ili ipelelezwe sakata nzima hii iweze kupelelezwa na mwisho wa siku aekwe mahali ambapo atakuwa anajibu mashtaki kulingana na kauli yake aliyoitoa. Tumsikilize huyu ambao ni baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wanataka sana sana Wasomali waweze kufurushwa nchini Kenya.
Hassan Sheikh Mohamud, president wa Somalia, kuja Kenya, beba takataka zako, rudisha Somalia. Hawa watu venye imeenda hivyo wamepewa ID sasa ni kama watakuja kutucontrol. Mtu anakuja amekuja na machuki. Huyu ni msichana wa kwanza, huyu ni msichana ametoka hapa Garissa na mmejaa pale Eastleigh. Tutakuja tutafagia nyinyi wote kwa lori mkiendanga. Kiboko kwa gari ukiendanga. Hawa watu wa Hassan Sheikh Mohamud wako na kiburi sana hawa. Ati nywele ngumu, nywele ngumu, nywele ngumu. Wewe unaleta mambo ya dini hapa. Hey, hebu sikieni hii ng'ombe.
Every nywele ngumu is staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii, ati niseme DCI wataniita, watanifunga. Kama Chalo hamuleti hamufungi. Kama hamutaki.
Na Wakenya msipochunga hawa watu watakuja kuwakalia vibaya sana nyinyi. Hassan Sheikh Mohamud akuje takataka zake zote waende. Huu ni kama alisahau kujipanguza. Jinga sana mtoto, mjinga kabisa. Natoa machuki huko kwenu unakuja kuleta ujinga hapa. Hata umenikasirisha.
So ukiona wale ama baadhi ya watu ambao wanapinga masuala mazima haya ama wale ambao wanawatetea ni baadhi ya Wasomali ama baadhi ya raia wa Kisomali ambao wako nchini Kenya ambao ni Wakenya lakini bado vile vile wanajiita Wasomali. It's a Somali community, so we need to respect it the way it is and we are not here to speak bad things about Somali community, japo tuko hapa kwa minajili ya kukashifu kauli ya masuala mazima ya nywele ngumu, because mtu ukizungumzia kuhusiana na masuala ya nywele ngumu, I think you guys you understand whatever that means. Lakini mwisho wa siku dada yetu amekuja ameomba msamaha hapa, na kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu wengine, na kwa sababu yeye yakosea kama watu wengine wanavyokosea, hatuna budi kumsamehe. Tuweze kumsikiliza hapa akiweza kuielezea kisa na sababu ambayo ilimfanya mpaka akatoa maneno yale kwa ukali.
Ni Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema tarehe 23. Nilikuwa nimekasirika na emotionals ndio imenifanya hivyo. By the way, yule kijana alikufa December ni kijana ya babangu mdogo, na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana, ni mimi ndo nilifanya huyu kijana sichapwe na nilimfanya aende. Maybe actually huyo kijana ananiona kutoka hii video. Na mimi sipendi, mimi ni msichana naweza ongea nikikasirika, but sipendi auliwe na mtu.
Na wasichana pia hawananga uwezo ya kuua mtu, na hatunanga hiyo roho chafu ya kuua mwingine. So Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema, poleni, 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 na hatuna uchuki na nyinyi, especially Wakamba. Sisi tunaishi na nyinyi, eh? Tunaishi na nyinyi for long time. Mimi naishi na Wakamba wengi huko Modogashe. Tunaishi Garissa pia Wakamba wengi, marafiki zangu wengine ni Wakamba, eh? Especially mimi marafiki zangu ni security, eh? Sinanga ubaya na security ya Kenya, ni Chalo tu ndo ametukosea. Chalo pia serikali wamesema tutashika, na waziri pia anaenda Garissa, Murkomen amesema ni mimi ndo nitaenda, eh? Like tunaona haki ya brother zangu, wote wawili tunapata haki yao, kwa sababu Chalo ni yule aliua Ahmed na ni yule aliua Aden, so ni kama tunapata justice. So what we say is stop violence, msimamishe hiyo vita, watu wa Madogo, please and please, msimamishe hiyo vita. Mwingi pia nyinyi hivyo. Kwanza Mwingi sisi tunapendanga ni ile mahali tunasimamanga tunakulia chakula na tuna take time pale tukitravel. So Mwingi is just like Garissa, hatutaki vita pale, simamisheni. Na watu wa Garissa, Gen Z, wiilasha reer Garis, dagaalka joojiya. Maxaa idinka qaldan? Waa weynaada dagaalkan, maxaa 5 maalin buu socdaa, ninkii wax dilana ma la keenin, dagaalka unbaa iska.
So kwa ufupi, yani ameomba msamaha na yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, na amesema kabisa kwamba ni kisa sababu kubwa ni kwa sababu watu wake wawili ambao wametoka kwenye familia yake waliweza kuuliwa na polisi, ambayo ilikuwa kama ni injustice kwake. Hivyo basi amezungumza ile kwa sababu alikuwa yaona ya kwamba haki haitendeki kwa wakati wake ambao inapaswa. Hivyo basi akawa hana namna isipokuwa kuzungumza kwa hasira alizokuwa nazo, na kwa sababu amerudi na kuomba radhi kwa Wakenya wote na kusema kwamba yeye anajivunia kuwa Mkenya na kamwe kabisa yeye hawezi, hana nguvu ya kuua Mkenya yeyote wala hawezi ua Mkenya yeyote wala hana ile uwezo hata kuona damu. Na akaendelea na kusema kwamba yuaomba msamaha sana kwa Wakenya wote kwa sababu yeye yaishi na Wakenya, yaishi, ametaja kabila ya Wakamba, kabila ya Wakikuyu ambayo yaishi nao jirani zake, wanafanya kazi pamoja, wanashughulika masuala mazima, na vile vile pia akaendelea na kusema kwamba ana urafiki mpaka wa mapolisi ama wale ambao ni walinda usalama nchini Kenya pia ni rafiki zake, lakini mmoja aliyemkosea ni yule ambaye alishika bunduki na kurushia risasi ndugu yake aliyeweza kumuua, lakini wengine hana shida na yoyote. Na vile pia akaweza kuelekeza kwamba amepata habari za ndani ya kwamba waziri wa usalama nchini Kenya atazuru sehemu ile kwa minajili ya kusisitiza usalama uweze kuendelea kule. So hatuna namna wala hatuna budi kumsamea dada yetu kwa sababu sheria tayari imechukua mkondo wake, ameweza kuzuiliwa na ataendelea kuzuiliwa kwa takriban siku 10 kwa minajili ya kujibu ama kwa minajili ya kupeana wakati wa upelelezi uweze kufanyika kwa jambo hili, na vile vile pia aweze kujibu mashtaki kulingana na ile kauli yake aliyoweza kuitoa kwenye mtandao. So tusiwe na kinyongo, sote ni Waafrika kwa pamoja, na nasisitiza sana ya kwamba tuzidi kupendana kwa sababu sisi ni wamoja siku zote.
Hayo oo Soomaali eh, hani dowladan ku jira, he, nitakunyorosha, nitakupeleka pale. Sikia my friend, kama uko kwa serikali tafuta justice, hapana tisha mimi. Mliua kijana yangu, unataka kuniua mimi. Ni kijana Msomali ananipigia simu ananiambia, mimi niko kwa serikali, ananiambia hivyo, eh, kama uko kwa serikali leta peace, tunataka peace. Fanyeni kama Mohamed Shaban, huyo county commissioner yetu ni mtu mwenye anapenda usalama 24/7, ako kwa media, sio TikToker, sio mtu kama nani. Leo yote anaongea juu ya usalama na everyone knows me, kila mtu anajua mimi msichana mwenye anapenda usalama. Wale watu wanafanya kazi ya peace, eh, mnanipatanga kila mahali nikiongea juu ya peace. Juzi nimekasirika, na mimi nikikasirikanga sinanga control. Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu yenye iko kwa roho yangu, eh? Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu kenye iko kwa roho yangu, nasema tu natapika, siwezi control. Na kuna wenye wako na uchuki kwa roho wamejaa, wanaenda kwa security wanasema sisi tunataka usalama.
Wakikuja ground wanaanza vita, sisi tunawajua nyinyi. Na kuna wengi wamenipigia simu wanasema, "Hey, ongea about that. Usiogope, mi najua nyinyi, nawajua. Wengine hata ni wanasiasa, wengine hata ni sitting MPs, MCAs, I know them." So my friends, afadhali mimi msichana mdogo nimeongea na ile kitu ilikuwa kwa roho yangu nimesema. Na now ukiniambia from now sahii enda chukua kiboko chapa hiyo mtu, mimi siwezani. Sinanga hiyo roho chafu. Mimi niko na wafanyakazi wawili kwa nyumba ambaye ni nywele ngumu, na mimi naangalia kama msichana yangu. Enda kwa TikTok page yangu utaona nikisaidia mimi wao, tukicheka, tukipiga story, eh? Actually wakati nimetoka Garissa nikakuja Nairobi, anti yangu ananiambia ni msichana kutoka Kitui. Yeah.